Emmanuel Nkami almaarufu kwa jina la kisanii Emma Bayo ni msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania aliyebahatika kupata shavu la nyimbo yake ya Umeniroga kutumika kwenye filamu iliyofanya vizuri kwenye mtandao wa Netflix kwa jina la Collision. Hapa anaelezea alivyopata shavu hilo.
Kwa jina naitwa Emma Bayo, ni msanii wa kizazi kipya Tanzania. Katika swala hili la Netflix ilianza hivi, nilikuwa Instagram kwenye social network, nilikuwa na tafuta tafuta watu ambao wanaweza kusimamia kazi zangu. Uzuri nika chat na mtu ambaye sikumfahamu kwa wakati huo. Tulikuwa tuna chat tu kuhusu mambo ya sanaa. Yule jamaa akaniuliza, wewe unafanya mziki? Kwa sababu yeye ni mtu wa filamu. Akaniuliza unafanya mziki au unafanya filamu? Nikamwambia kwamba nafanya filamu. Akaniambia, nikamwambia sorry, nikamwambia nafanya mziki. Akaniambia kama unafanya mziki, hebu nisikilize track zako mbili au tatu, nitumie kwenye email. Nikamtumia track tatu kwenye email ambazo ndo zilitumika kwenye hiyo movie. Baadaye akanirudishia ujumbe kwenye email, akaniambia kwamba nyimbo zako kumbe ni nzuri. Sawa, kwa hiyo nitahitaji hizi nyimbo zako kutumia kwenye filamu. Nikasema asante, kwa sababu wakati huo nilikuwa kwenye mtandao na sikufikiria kwamba ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa tuna chat tu kawaida kupitia Instagram. Basi nikasema tu ni mtu ambaye kapenda kazi zangu na kaonyesha ni nzuri, kaonyesha ushirikiano kwangu, nikasema sawa, ngoja atumie. Ila sikujua kwamba ni issue kubwa kiasi hicho. Baada ya muda akanirudishia mkataba wa, akanirudishia, sorry, akanirudishia ujumbe kwenye email, akanirudishia kwamba kazi zako nimefanikishwa kuzitumia katika filamu yangu ambayo nilikwambia nitazitumia. Ule ujumbe ulikuwa na tarehe, akasema kwamba hiyo filamu ambayo nimetumia nyimbo zako itatoka tarehe 16 Juni. Baada ya hapo akasema una kazi nzuri, unaimba vizuri, kwa hiyo hongera, nimefanikiwa kutumia nyimbo zako kwenye filamu yangu. Baada ya hapo kweli muda ukapita, akanitumia ile cover artwork ya ile movie ambayo alikuwa anatumia ya Netflix, ambayo ile movie yenyewe ilikuwa inaitwa Collision. Akanitumia cover yake, akasema hii ndio movie ambayo nikwambia nitatumia nyimbo zako kwenye movie yangu, ndio hii. Sasa mara kwanza kutoka nyuma kote nilikuwa sielewi kwamba ile ni movie ni kubwa na ni movie ambayo iko kwenye kampuni ya Netflix. Kwa hiyo mara kwanza yote nilikuwa nachukulia kawaida, sikumuhusisha mtu yote, labda mwanasheria, nilikuwa najibu tu mimi na yeye, ilikuwa mimi na yeye.
Na hapa mama yake mzazi wa msanii Emma Bayo ambaye anajishughulisha na biashara ya mama ntilie anaelezea furaha yake kwa mtoto wake kazi zake za sanaa kutumika kimataifa.
Mimi ni Latifa John Genya, ni mzazi wa Emma Bayo. Nafurahi kusikia nyimbo ya mwanangu imetumika kwenye filamu za kimataifa.
Waswahili husema kitumbua kimeingia mchanga pale ambapo uelewa mdogo wa masuala ya sheria na mikataba uliomwacha masikini, ili hali ingekuwa nafasi yake ya mafanikio ya hali ya juu kwenye tasnia. Msanii Emma Bayo baada ya kusaini bila uelewa mkataba na wakala wa filamu hiyo na kumuuzia haki miliki zote, huku yeye akiambulia pesa kiduchu na filamu ikivunja rekodi mbalimbali katika mauzo.
Sasa kuona kile kipengele cha Netflix nikasema, sasa mbona hukuniambia? Akasema ya nilitaka tu iwe surprise. Kwa hiyo na alikuwa kashanitumia mkataba ambao ulikuwa ni dola ni randi 2500 kwa zile track tatu ambazo nilikuwa namtumia. Kwa kila track randi 2500. Kwa track tatu ni kama randi 7500. Kawa nishaujaza. Baada ya kujaza ndo akanitumia ile artwork sasa ya kushare na kwamba movie iko Netflix na nini na nini. Nikafikiria, sasa hapa mbona kama huyu kaniibia. Ila kwa sababu nilikuwa nishajaza mkataba nikawa kutouelewa, kutakuwa na uelewa wa ule mkataba, nikawa nishaujaza, kwa hiyo ikawa imekula kwangu tayari. Nikawa sina budi wa kuchukua ile filamu na kushare na kuweka kwenye baadhi ya mafans wangu, mashabiki wangu, kuona kwamba kuna nyimbo yangu imetumika kwenye movie. Basi ikawa imeishia hivyo.
Mkurugenzi wa taasisi ya kutetea haki za wasanii TARO, Wakili Joshua Msambila akaingilia kati sakata hilo, huku akiwaasa wasanii jinsi gani ya kuwatumia wataalamu wa masuala ya sheria katika kazi zao za ubunifu ili kuepuka kunyonywa na mikataba mibovu isiyokuwa na maslahi kwa wasanii.
Anaitwa Wakili Joshua Msambila, pia ni mkurugenzi mkuu wa utawala wa taasisi ya haki za wasanii, yani Tanzania Artist Rights Organization, TARO. TARO leo tumekuja kumtembelea Ima Bayo kutokana na masuala yale yale kila siku tunayoyasikia yanalalamikiwa na wasanii. Ima Bayo ni moja ya wasanii wa muziki wa Bongo Fleva Tanzania. Ni msanii ambaye bado anachipukia, lakini swala lake limetugusa sana sisi TARO mpaka leo hii tukaamua kuja Mbagala huku kwao kuzungumza naye na kuwaonyesha hali ilivyo Watanzania wenzetu. Swala hili ni yale yale ya masuala ya mikataba ya wasanii kabla ya kufanya kazi za sanaa. Swala la wasanii kutokushirikisha wanasheria na kutokuelewa umuhimu wa kuzielewa sheria za hakimiliki na mfumo mzima wa kutetea haki na maslahi yao katika kazi zao za sanaa umekuwa shida kubwa kwa wasanii wetu wa Tanzania na shida kubwa kwa wabunifu kiujumla. Wabunifu wanafanya kazi nzuri za sanaa, lakini watu wachache ambao wanauelewa wa sheria na wameamua kujipatia utajiri na mafanikio kupitia wasanii hawa bila kujali maslahi ya maisha yao, kwamba wanatakiwa wanyanyuke na wao waweze kuishi maisha mazuri ya furaha. Kwenye hali hii tunaona wasanii wanazidi kuumia. Sasa tumeona makelele mengi sana ya kuhusu mikataba. Tulimsikia wiki chache zilizopita Vanessa Mdee ambaye ni msanii mkubwa sana akilalamika. Tulisikia miezi michache ya nyuma Harmonize msanii mkubwa akilalamika kuhusu masuala ya mikataba. Sasa kwa hawa wasanii wakubwa tunaona jinsi gani wanavyoumia. Sasa tunawaza, je, hawa wasanii wadogo hali inakuwaje? Turudi kwenye jambo letu la Ima Bayo kwenye mkataba wake wa Netflix. Ima Bayo ni msanii ambaye alipata nafasi kubwa ya kupeleka nyimbo yake kutumika katika filamu zinazosambazwa kwenye kampuni ya Netflix. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mchakato mzima wa kuingia kwenye idili, Ima Bayo alikuwa kama wasanii wengine, kutokuelewa sheria, kutokushirikisha wanasheria katika masuala yake ya kazi za kibunifu, akasaini mkataba ambao umekuwa mkataba hauna manufaa kwenye maisha yake na hata kwa familia yake, lakini ni mkataba ambao umehusisha kazi kubwa ya sanaa ambayo labda leo hii Ima Bayo angekuwa moja ya wasanii matajiri hapa Tanzania, lakini ameshindwa kunufaika na nafasi hiyo kwa sababu ya kusaini mkataba asiyoujua. Sasa leo hii tumekuja TARO kuonyesha tatizo lilivyokuwa kubwa, na tukiiomba serikali na wadau wa maendeleo kuingilia kati katika kuwekeza kutoa elimu ya umma ya wasanii, kushirikisha wanasheria kwenye kazi zao za sanaa, wasiingie mikataba bila kushirikisha wanasheria, na pia wasanii kupewa elimu ya kuhusu sheria zinazohusiana na haki miliki hapa Tanzania, kuelewa haki zao na mifumo mizima ya kulinda haki zao, yani kuendesha shughuli zao za sanaa katika mfumo wenye weledi.
Hapa kwa pamoja wanaeleza maoni yao juu ya uelewa mdogo wa sheria na mikataba kwa ubunifu wa kazi za sanaa na nini hasa kifanyike.
Mimi ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki nyimbo yangu kutumika kwenye filamu za Netflix. Lakini mpaka sasa sina mafanikio makubwa ya kiuchumi kwa sababu ya mikataba mibaya niliyosaini na kampuni ya usambazaji wa filamu Netflix. Sikuwa na uelewa wa sheria za mikataba wala masuala ya haki miliki. Labda ningeshirikisha wanasheria katika suala hili la Netflix, fursa hii ingenitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini mpaka sasa hatujapata mafanikio yoyote ya kimaisha kutokana na filamu hiyo. Nategemea katika siku zijazo mwanangu anaweza akafanikiwa zaidi. Mwanangu aliniambia filamu hii haikumpa pesa kwa sababu ya kimkataba. Aliniambia amesaini mikataba mibaya kufatana kutokuelewa sheria za haki miliki.
Kuna utaratibu na mazoea ya kwamba watu kuamini kwamba msanii mpaka awe mtu maarufu ndiye ana uwezo wa kutengeneza pesa na kuwa na mali kwa kupitia kazi zake za sanaa. Huo uelewa na imani hiyo ni imani potofu. Kuna wasanii Tanzania wamekaa miaka mingi kwenye kazi za sanaa, lakini hawajaweza kupata dili kama hii ambayo wameipata Ima Bayo ya kazi yake ya sanaa ya muziki kutumika kwenye filamu ya kimataifa, kwenye usambazaji wa filamu za kimataifa kwenye kampuni ya Netflix. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwamba pia wasanii ambao bado hawajafanikiwa sana kwenye industry ya sanaa, wasanii ambao hawajafanikiwa sana kwenye soko la sanaa Tanzania, pia tunaiomba serikali iwaangalie sawa sawa na wasanii ambao wamefanikiwa sana kwa kujulikana. Wasanii pia ambao hawajajulikana pia wana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana kwa fursa zilizokuwepo sasa hivi za mitandao, sawa sawa tuna wasanii ambao wamejulikana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuingilia kati hili swala na kuwapa kipaumbele wasanii wadogo katika kuendesha miradi ya kutoa elimu kwa umma kwa wasanii wadogo na kurekebisha mifumo ya ulinzi wa kimiliki nchini ili wasanii wadogo nao waweze kunufaika kama wasanii wakubwa. Katika historia yetu ya nchi haijawahi kutokea msanii wa muziki kupata dili kubwa ya kupeleka kazi yake ya muziki kwenye kampuni kubwa kama Netflix, kampuni ya kimataifa. Lakini tumeona Ima Bayo amevunja rekodi, lakini uvunjaji wake wa rekodi haujamsaidia kiuchumi kuinua maisha yake. Hii inaonyesha jinsi gani hata wale ambao hawajulikani wanaweza kufanya makubwa. Kwa hiyo jamii na serikali kwa ujumla tunaiomba iwachukulie kwenye uzito ule ule wasanii wadogo kama inavyochukulia uzito wasanii wakubwa.
Mimi natoa rai wasanii wenzangu waweze kushirikisha wanasheria katika kazi zao, kwa sababu unaweza ukafanya kazi na usipate mafanikio yoyote katika kazi yako bila wanasheria.
Kutokana na filamu kuvunja rekodi kadha wa kadha wakati imetoka mwezi Juni mwaka huu, siku ya kwanza kutolewa ilishika nafasi ya 5, nafasi ya kwanza kwenye nchi 5 na kuingia 10 bora kwenye nchi 56 duniani, huku Kiswahili kikizidi kuchanja mboga kupitia filamu hiyo. Mkurugenzi wa TARO amemwangukia Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mchengerwa, na mamlaka zake kuona namna bora ya kusaidia hawa wabunifu wa kazi za sanaa kuweza kunufaika nazo kwa upande wa mikataba mbalimbali.
Pia Ima Bayo amefanikiwa kukitangaza Kiswahili kimataifa, kwani nyimbo yake ya Umeniroga ni nyimbo ambayo imeimbwa Kiswahili na imefanikiwa kusikilizwa kwenye nchi zaidi ya 56 duniani ndani ya kipindi cha wiki mbili, ambapo filamu ya Collision ilionyeshwa kwenye mtandao wa Netflix. Ni vyema serikali kupitia wizara na taasisi zinazohusika na masuala ya sanaa kujikita katika kulinda haki na maslahi ya wasanii, kwa sababu sanaa inatengeneza ajira kubwa sana nchini, na tumeona kwa sasa hivi nchini kuna ishu kubwa, kuna tatizo kubwa, na tumeona kwa sasa hivi nchini kuna changamoto kubwa ya ajira. Sanaa ina uwezo wa kuajiri wa vijana wengi sana nchini wakapata ajira na kuendesha maisha yao vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia wizara na taasisi husika kujikita katika kuboresha mazingira ya ufanyaji wa sanaa nchini, katika kuboresha sheria, kuboresha sera na ushirikishwaji wa wasanii na wabunifu kiujumla katika kufanya maamuzi ambayo yanawahusu wao.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.